Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Anthony Muhando, katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Bishop, Waheshimiwa viongozi, familia na ndugu zangu wote waalikwa katika ghafla hii. Nasimama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, kwa maana kamati ya siasa, alafu Mneki Ruta yeye atazungumza kwa niaba ya halmashauri kuu ya taifa, maana yuko hapa. Sisi watu wa mkoa wa Morogoro siku ya leo tumewakilisha mamia ya wakazi wa mkoa wa Morogoro, hususan wilaya ya Kilombero, tumekuja kuzika siku ya leo. Bwana apewe sifa sana. Siku ya msiba ule, watu wa mkoa wa Morogoro wanachama walizuiliwa na serikali kutokana na hali ya kipindi kile ya ugonjwa, lakini zaidi ya mabasi 20-30 walikodi kwa ajili ya kuja kumzika mama. Ni mama wa pekee. Sisi pale Kilombero, jimbo lile kama mnavyojua lilikuwa chini ya Chadema. Rais marehemu Magufuli akasema niwapelekee Mama Rwakatare akawasaidie wale watu ili CCM iweze kushinda. Tulikuwa na wakati mgumu. Mama alivyokuja akasema nimekuja na upepo wa kisulisuli, hapa tunashinda. Kulikuwa na tatizo kubwa la kivuko pale Ruaha mjini, sehemu inaitwa Lumemo. Alivyofika akakusanya wananchi wa Kilombero akasema natoa milioni 20 sasa hivi kivuko kitengenezwe, na akatoa kwa keshi mkononi. Hizo ndio salamu zake za kwanza akatoa. Siku ya pili akamuita mkurugenzi, alikuwa Londo kipindi kile, akasema wafanya biashara wote serikali imetangaza uwe na kitambulisho cha 20,000. Akasema watu wa Kilombero kuanzia mama ntilie wa machinga wote fedha zao zote nazitoa mimi keshi. Mkurugenzi wako wangapi? Akatoa keshi zile fedha. Huyo ndio marehemu mchungaji Rwakatare ambao tunamjua sisi watu wa Morogoro. Kana kwamba kile kitoshi, tangu tupate uhuru katika nchi hii kulikuwa na kivuko kule kwao kule Mchombe kya kuvuka, kimeshindwa kutengeneza kwa sababu thamani kubwa. Sijui yule mama alipata fedha wapi. Kivuko kile kimetengenezwa, watu wanapita, mipunga inapita, watu wanapiga magoti katika lile daraja, wanamshukuru huyu mama. Kwa kweli tuna kila aina ya sababu, lakini mwisho niwaambieni na familia, sisi ndio kule tuko kule. Huyu mdogo wetu amevaa viatu vyake, viatu vya mama amevivaa, wanamuimba kila siku, anakwenda, tunampigia simu, anakwenda kuwasaidia. Yale aliyokuwa anakiyafanya mama anayafanya hivi sasa. Kwa hiyo na sisi tuna kila sababu ya kumuunga mkono kwa yale ambayo yanayofanya. Umesema hapa mlikuwa sawa, zamu yako inakuja. Asante sana.
Makofi na vigelegele kwake.
Namuomba Mzee Neki, Mzee Ruti.
Asante.